Nilikuwa natamani kupata mtazamo wako kuhusu Harmonize na Diamond kupatana.
Okay. So kwa kilichotokea jana na mazingira ya mwaliko kwamba wasanii au watu mbalimbali wamealikwa na rais kwenye iftari Ikulu, mazingira ya heshima na vile vile mwaliko wa mkuu wa nchi, ilikuwa ni sehemu ambayo amani lazima itawale, lakini pia kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na hao wote ni Waislamu, nadhani dini ya Kiislamu inahimiza kwamba huu ni mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu, kutubu, kuwa msafi, hasira na uadui inabidi uyaweke pembeni. Kwa hiyo ukijumlisha hayo mazingira yote, maana yake ni kwamba walipaswa wawe hivyo jana, kwa maana ya kwamba isingekuwa ni picha nzuri pale tena wakutane hapo wakaushiane, huyu akatae mkono wa mtu wa mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kile kilichotokea jana, ni mazingira hayo ndio yaliyosababisha, lakini watu wasiwe excited sana wakihisi kwamba hayo ndio maisha yatafuata baada ya hapo, kwa sababu kwa kilichotokea kati ya hawa wawili ni ngumu sana kuja kurudi kwenye meza moja kwa washikaji, mambo fresh mwanangu sana na nini, sababu ya nature ya uhasama wao ambao umechukua muda mrefu, umeenda muda mrefu, lakini pia umezaa mizizi mikubwa, umetengeneza mashabiki wa pande mbili wanaotukanana kila siku. Kwa hiyo naamini baada ya jana, leo, kesho maisha yataendelea kama kawaida, kwa maana ya kwamba Harmonize na Diamond wataendelea kuwa ni watu ambao hawako sawa siku zote, labda sijui, labda baadaye sana, lakini as long as wanafanya muziki ni ngumu hii kuiona ikitokea leo ama kesho, kwa sababu tu ya kile ambacho kimetokea jana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ile ilikuwa ni ya jana, lakini sioni kwamba eti wamepatana, wataendelea kuwa, wataanza kuwa washikaji, wapostiane, wakomentiane, sijui nini. Sidhani kama kila mmoja atakuwa anaamini kwamba mwenzangu kweli tuko sawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna urafiki na kuelewana baada ya tukio la jana.
Labda kupatana kwao binafsi kwenye mlengo wa kibiashara hii itakuwa imekaaje kwa mfano?
Biashara wakipatana ndio biashara yao inakufa, inafanya vibaya, kwa sababu biashara yao inafanya vizuri wakiwa maadui, wakiwa kwa sababu mashabiki wa Diamond wana siku zote Harmonize akiachia wimbo watataka kwenda kuangalia huyu jamaa ametoa nini ili waweze kuponda ama kufanyaje. Mashabiki wa Harmonize the same. Kwa hiyo hiyo inaongeza views, inaongeza interaction, inaongeza vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa jamaa wakisema wapatane, hakutakuwa kuna excitement tena kwa watu kuwafuatilia. Ndio maana unaona kuna wasanii wakubwa wanafanya vizuri, mtu kama Ommy Dimpoz, mtu kama Belle 9, sijui Ben Pol, hawanaga Barnaba, hawanaga excitement yoyote kutoka kwa mashabiki, kwa sababu ni watu ambao hawana mambo mengi katika career yao. Lakini ukiona jinsi ambavyo mashabiki wanapopendelea kuona crush, watu wakirushiana vijembe na nini, hiyo kwa msanii ni nzuri kibiashara. Kwa biashara ya muziki ya showbiz, amani huwaga haiwezi kuleta hela. Beef ndio huwaga inaleta hela. Hiyo tumeiona kwenye industry zote Marekani, Nigeria, South Africa. Mvutano Cassper Nyovest na marehemu AKA walikuwa wanakuwa relevant kwa sababu ya kubishana kwao. Mtu kama marehemu Kanumba na Ray, ule ushindani ndio ulikuwa unawafanya wafuatiliwe wote. Leo hii wanasema Ray amekuwa hayuko relevant sana leo kwa sababu Kanumba amefariki. Kwa hiyo biashara ikiwa na amani sana haivutii excitement kama ukilinganisha na uhasama.
Sawa, kwa Alikiba pia alikuwepo jana kwenye iftari. Sikuona hata kama labda kutoka kuna picha pamoja, labda pengine labda Diamond angeweza kukutana labda na Alikiba wakapiga picha ya pamoja, labda Harmonize. Kuna watu wa karibu ambao wako upande pia wa Alikiba, kwa mfano kama Mwijaku alionekana pia kumchukua Harmonize na kusema yeye ndio amewapatanisha. Unahisi kwa nini labda Mwijaku hakufanya pia kwa upande wa Alikiba?
Sijui ilikuwa vipi, kwa sababu ninavyoamini sidhani kama Diamond angeweza kuamshwa alafu aende kwa Ali pale kama ambao tuliona kwa Harmonize. Na pia Nadhani kama Diamond na Alikiba vile vile angeweza bali Harmonize, I mean, Mwijaku amchukue ampeleke waende kusalimiana na Diamond pale. So nadhani labda meza walizokuwa wamekaa zilikuwa ngumu kufanya kitu kama hicho, au sehemu ambayo Diamond alikuwa amekaa ilikuwa rahisi kwa Harmonize kufika na wakafanya hivyo. Kwa hiyo kuna hizo scenario kadhaa ambazo zilitokea, japokuwa sijui labda Ali sio mtu wa hivyo au hakutaka hizo. Naamini kulikuwa kuna sababu kwa nini Ali na Diamond hatukuwaona kwenye picha pamoja.
Sawa, swali jingine nilikuwa natamani kusikia mtazamo wako kuhusu, of course najua utakuwa uliusikia wimbo wa Mon Central Zone kuhusu hip hop is dead.
Yeah.
Ukiwa kama mtu ambaye unaijua game kwa muda mrefu na ni mtangazaji mkongwe, unajua vitu vingi sana. Binafsi unaona alichokisema Moni ni kweli hip hop imekufa ama?
Actually, hip hop imekuwa ikiuliwa kwa miaka mingi. Tuliona hata Jay-Z mwenyewe aliwahi kusema something like that. Jay-Z au Nas, some kati ya wawili, lakini tuliona pia mtu kama Madee kwa Tanzania aliwahi kusema hivyo. Kwa sasa hivi hiyo inaweza kuwa ni kauli ambayo ina nguvu kwa kiasi chake, japokuwa hip hop haiwezi kufa kwa sababu hip hop ni utamaduni unaishi na watu. Kibiashara hip hop kwa sasa haifanyi vizuri ukilinganisha na waimbaji. Hata Marekani ukiangalia kwenye Billboard, nyimbo nyingi ambazo zinashika namba moja zinakuwa ni za wasanii wa kuimba. Nimetokea tu hivi juzi Kanye pamoja na Ty Dolla Sign, ngoma yao Carnival imekamata namba moja, ambayo ni ngoma ya hip hop kukamata namba moja ndani ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wasanii wenye impact wa hip hop wamebaki wachache, Drake, labda mtu kama hivyo Kanye akitoa, mara chache sana kuona wanatawala charts. Hata pia tour kubwa zinazofanikiwa ni za waimbaji Beyonce, Taylor Swift na wengine. Labda tu 50 Cent ndio tour yake ilikuwa very successful ya dunia nzima, lakini wasanii wengi wa hip hop kwa sasa hawana nguvu hivyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba hip hop imeishiwa nguvu kibiashara ukilinganisha na muziki wa kawaida. Yaani hata Afrobeat kwa sasa ina nguvu sana kidunia, kwa maana ya commercialize kuzidi hata muziki wa hip hop. Kwa hiyo kwa maana ya kibiashara ni sawa, lakini culture ya hip hop haiwezi kufa sababu watu wamezaliwa wanayo, wanaishi nayo, na itaendelea kuwa ni tamaduni yenye nguvu siku zote.
Bwana bro, mimi nakushukuru sana kwa muda wako kaka.
Si pamoja mzee.